Yaani nawaambiaje, ukiwaangalia wadada wa Bongo Movie au ukiwaangalia wasanii wa hapa Bongo plus mawifi zetu, mashemeji zetu, haki ya Mungu unaweza ukajihisi labda umekosea kuumbwa, kwa sababu mafilter, ma photoshoot, mafilter kwenye simu, ma photoshoot, haki ya Mungu yanachanganya vibaya sana. Yaani yanachanganya vibaya sana. Yaani unaweza ukawaangalia afu ukajiangalia na wewe ukashika simu ukaingia Instagram ukaperuzi ukaperuzi ukaperuzi, alafu ukaja ukajiangalia na wewe unaona do, mimi nimekosea kuumbwa. Kumbe hakuna lolote. Ni filter tu na hizo photoshoot. Haya, mambo yenyewe ndo kama hayo. Mmemuona dada yetu? Ndo anatambaga mwenyewe akikaa anatamba, anavimba, ngozi yangu natural, ngozi yangu sijui pambe, ngozi yangu sitaki kuiharibu na kitu chochote, ngozi yangu mimi ni nzuri, ngozi yangu sijui mimi yani ni nzuri, sitaki kuongezea, mimi sijichubui, mimi sijui. Kumbe hana lolote, mbabaifu mkubwa. Yeye ndo wa kwanza anayejichubua. Yeye ndo wa kwanza anayepaka makrimu makali makali, watu huko wanamshuhudia. Haya, picha hiyo hapo leo kapiga bila filter. Oh no filter. Na hiyo ndo hapo ndo anatumia simu nzuri. Hapo ndo anatumia ukuta iPhone 14 au 15. Na kama ni Samsung anatumia zenye naniliu, lakini picha ndo ina hali hiyo. Haya, je, ukimuona live? Na kwa nini mnakuaga hivi? Mnapenda kuwatia watu roho juu, mnawatia watu pressure wakikaa wajione kama wao wamekosea kuumbwa, wajione ngozi zao mbaya, kumbe mafilter yenu na maphotoshoot yenu. Haya, ona mnavyozalilika. Umepiga picha tena live, ngozi mbaya hatari. Kitu gani? Mi kwanza ndo maana nawaambiaga watu jamani, hawa hawana lolote, msije mkakaa mkajitia roho juu, mkajua labda fulani nikimuonaga kwenye nani, kwenye simu au kwenye TV yuko hivi. Hawana lolote. Mafilter na Snapchat yao ambayo wanafanyaje? Wanatumia haya hali hiyo ndo ninavyokuambia, akatumia iPhone 14 au 15. Sitaki kuamini angekuwa anatumia Tecno au Infinix ingekuwaje? Nyinyi wenzangu mnaotumia Tecno na Infinix, picha zenu zinaonekana na hali zenu zinaonekana. Haya, je, wangekuwa wanatumia Tecno au Infinix ingekuwaje? Ingekuwa katika hali gani? Hiyo ndo simu hasa, simu ya gharama. Hali ndo kama hiyo mnavyoiona. Hapo ndo mwenyewe ndo ana makeup hapo, kama unaona hapo ana lipstick mdomoni, ile lipstick ya rangi moja, ya rangi nini ile wanahitaji. Hapo mama ndo katinda nyusi kama ndo anja, hapo ndo nini, ndo yuko hivyo, kasoro tu makeup hajapaka hizo poda, ndo yuko hivyo. Lakini kuna mtu aliniambiaga mimi, Faima ni ana sugu mkononi, Faima sijui ni ana mawani sijui ya macho sijui nini yale yanayotoka chini ya macho, hana rangi ya vile mnaomuona kwenye naniliu. Mimi nikawa naonaga lakini kwa kuwa mimi nawajua wengi nakutana nao, nikawa siku naniliu sana. Hali ndo kama hiyo, nimewaletea wambea wenzangu wa YouTube muone. Wasikae wakawarusha roho juu huko, mkakaa mkajiona kama mmekosewa kuumbwa, mkajiona hamna bahati, mkaona wao kama ndo malaika, nyinyi wengine hamna naniliu pambe yoyote, hakuna lolote. Yeye nawaambia hakuna lolote. Hali ndo kama hiyo. Bibi huyo alikuwa anajitia mimi natural, mimi sijui nini. Shoga yangu kweli una rangi, lakini rangi hiyo una. Shoga yangu una rangi, lakini kwa rangi hiyo kama tunayokuona kwenye simu na kwenye nini, rangi hiyo shoga yangu una rangi yako ya kawaida, na kuiongezea umeiongezea. Waambie wanasema habari watu wanazo na wanatamba nazo kama kawaida. Hatukatai kweli una rangi, lakini sio kwa rangi hiyo. Rangi hiyo una. Yanakusupport ma Snapchat na mafilter, ma photoshoot, sijui manini nini, ndio hivyo shoga yangu. Haya, leo ndang ukajipiga mwenyewe bila makeup, ukaweka status WhatsApp, waambia tukainyaka, tukaleta Instagram, tukaleta Snap, tukaleta kote. Waambia wenzetu waje waone, kwani tushie peke yetu nini? Tupate nini peke yetu, umbea peke yetu? Ah, wengine hatujazoea kukaa na umbea. Unatukaba rohoni na kutukaba kwenye koo hatari, mpaka tuulete tuwabwagie wenzetu, ndo roho zetu tena zinashuka. Mwachege basi, mkishajijua mko sawasawa, au ambia tutafuatilia details zenu, pia endeleeni kupiga na hiyo vi Snapchat picha, vi photoshoot vyenu, sijui mwekee mafilter, ili msije mkawekwa roho juu, ambia tukaweka roho juu. Kwa hivyo tunachukua picha zenu tunazipost tunazo na tunatamba nazo. Uso kaa bibi.